Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Katika watu ambao ni hawaogopi vita ni Juma Lokole, na wanasema ukiwa mbea hautakiwi kuwa muoga wa vita. Sasa Juma Lokole bwana ni sio muoga wa vita. Tuliona kile ambacho Zuchu aliweza kukiandika kwamba bwana awamu hii atapeleka mtu mahakamani. Yaani awamu hii atapeleka mtu mahakamani. Sasa Juma Lokole tunafahamu yeye ndo kamfanya Zuchu azungumze hivyo, andike barua yake ya wazi kwamba hataki mtu amzungumzie kuhusiana na ndoa. Anasema kila kukicha ndoa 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 ndoa. Hatuli vikashuka eti kisa ndoa. Mwambieni huyo mtu wenu aende kwa hao mnaowataka nyie awe nao. Sasa Juma Lokole kitu ambacho kakifanya ni ameposti kwanza huu wimbo wa Zuchu huu hapa featuring Diamond Platnumz. Ila Juma Lokole. Sasa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti huu wimbo amekuja hapa na kuandika kwamba tukutane kwenye Mashamsham leo kuanzia saa 5 mpaka saa 8 mchana. Anasema mambo kwa ushahidi ndani ya Mashamsham. Ukitaka kutuona live ingia YouTube. Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba kweli nimeamini Juma Lokole wewe humpendi Zuchu. Akasema kwamba hampendi kwa sababu Mama Dangote hamtaki Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa hiyo pia ni ogopesho. Anasema dunia hii usiogope watu kisa ni mama yake nani. Anasema kwamba sijui anafanya kazi gani, sijui ni mkubwa wa polisi, heshimu mtu tu, ila sio kumwogopa. Yakaja akasema kama mtihani kwa kweli. Kwani Zuchu si ahame huko Wasafi? Mbona yuko vizuri tu kimziki, afanye mziki wake mwenyewe kama kina Rayvanny. Huyu akasema pia kwamba ila Zuchu bwana asikate tu tamaa, atolewa na Diamond. Kwa sababu kwamba sema tu umri alionao Zuchu hajiamini, lakini ni mkubwa hata bila ya kuwa na Diamond Platnumz. Angejichenga akafanya yake. Hapo alipo dunia nzima inamuona tajiri wa kila kitu. Kwamba inamuona kwamba hapo alipo dunia nzima inamuona tajiri wa kila kitu. Anasema kwamba ila Diamond Platnumz ndo anamzibia. Queen Masanja yupo juu kuliko hata Dr. Mwaka. Huyu akaja akasema kwamba anatumika tu kuingiza kipato, ila akitoka hapo huyo ni mkubwa balaa. Familia yake ni mastaa kabla hata ya Diamond Platnumz wala Wasafi. Huyu akasema kwamba Zuchu anawalipua huko wakati mwenyewe alisema mwambieni bosi wenu amuoe. Anasema kwamba kashasahau tayari. Waswahili wanasahau vitu, mashabiki wenyewe tunajua anaitaka ndoa, ila anasema kwamba hata kesho Ijumaa. Yakaza kwamba kwani Muislamu kutaka ndoa ni dhambi? Sasa kwamba hakusema anataka ndoa, kwani hamjui kutafakari maneno za babu. Hajawahi sema hizo ni kwamba hajawahi sema hizo ni zenu, hamjui kutafakari vitu. Kwa sababu kwamba sio Muislamu tu, kila mwanamke anataka ndoa. Mimi nimesema sikasirike, mwenyewe alitangaza anataka ndoa. Uchumba umekuwa wa muda mrefu na tunamuombea, lakini pia huwa uchumba huo uchumba aliosema kwani amevalishwa pete ya uchumba. Hebu Juma Lokole njoo tuambie kama pete ya uchumba tayari, maana anaweza valishwa asiolewe vile vile. Diamond Platnumz alimvisha Wema na hakumuoa. Yakaza pia kwamba alisema bwana, ukimsikiliza vizuri by the way anasema kwamba alisema anamtaka Yakaza kwamba bora wewe umesema, alafu sasa hivi analialia, sijui anamlilia nani wakati alitangaza mwenyewe anaomba kampeni. Kwa sababu kwamba alisema bwana, ukimsikiliza vizuri alisema ambia bosi, aliwaambia wamwambieni bosi wenu anioe. Anasema kwamba hadi akamuomba pia Zuchu, akamuomba pia Juma Lokole msamaha. Zuchu kuna muda kumbukumbu zinaruka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba yani mtu kutwa nzima kuomba ndoa kwenye stage. Juzi tu hapa kwenye kipindi kaomba asaidiwe kuomba ndoa, leo anawageuka. In short, Zuchu ndo yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ila Diamond hayupo kwenye mahusiano na Zuchu.
Kwa sababu kwamba si ndio, alafu analialia, sijui anamlilia nani. Kwa sababu kwamba ndo alimtuma amwambie Ricardo, au wewe unaona wapi hapo ambapo ameomba Zuchu aolewe? Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba angalau yeye rudia tena yupo kwenye mahusiano ya nani? Kwamba angalau yeye rudia tena yupo kwenye mahusiano na nani? Oh, Diamond Platnumz. Kuna dada zetu wana ng'ang'ania mahusiano na vinyozi na bodaboda, wanawazalisha na kuwaacha. Anasema kwamba na kuwaachia watoto walee peke yao. Anasema kwamba bora Zuchu yeye anang'ang'ania vitu vyenye faida. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa kinachokufanya ulee hawa watoto na wa bodaboda si ni uamuzi wako. Kitu gani anafaidi zaidi ya disrespect anayoipata? Mwanaume hajawahi hata kutoka hadharani na kusema kuwa anampenda Zuchu wala kukemea mambo ambayo yanaendelea. Yakasa pia kwamba ndo hivyo, maana haiwezekani yupo kimya tu na hamtetei kwa yoyote, hamtetei mai wake kwa yoyote, watu wanamkejeli kila siku. Kwa sababu kwamba kazi iendelee, yeye alikuja kwenye redio kuomba ndoa tena, akasisitiza kabisa mumwambie bosi wenu amuoe. Sasa kosa lenu ni nini? Anasema ila Zuchu Mswahili sana ise. Diamond Platnumz akijichanganya akamuoa amekwisha, atagombanisha mpaka mama yake mzazi. Huyu akaja akasema fact kabisa, kwa sababu kwamba nasikia kachoyo hakataki ndugu wa Diamond Platnumz wawe karibu pale nyumbani, kanawagombanisha kila siku na kana mdomo balaa. Huyu akasema kwamba watu wa pwani asilimia kubwa waga ni wachoyo. Akasema pia kwamba mbaya zaidi anaharibu mpaka taswira ya media. Diamond Platnumz aachane naye mapema huyo. Yakasema kwamba haolewi, kiufupi anachezewa tu, akimaliza ataenda kwao. Kwa sababu kwamba anasema kwamba nani kuharibu na kila mtu anajua media ya Simba ni ya familia. Hebu tupishe bwana na wewe. Anasema si kila mtu anaona ama okay.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.